Kuwaumiza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye ukimuinua leo toka chini, anapojipata akiwa juu, wanaosalia chini anawafinya na kuwaharibu kabisa. Lakini Yusufu ni mtu kati ya watu, anapouzwa na ndugu yake, anapopelekwa nyumba ya Potifa, anapowekewa mambo ya uongo, anapopelekwa gerezani, wakati huo wote anapojipata madarakani, anakuwa mtu mkubwa katika taifa zima, anakuwa mtu kati ya watu wakubwa katika taifa la Misri. Yeye halipizi kisasi. Na leo hii natamani pia nawe upokee neema ya watu wasioweza lipiza visasi. Licha ya kuwa hali unayepitia kuna mtu alikuweka ndani, licha ya kuwa hali unayekaa hivi kuna mtu alikusukuma katika hali hiyo, lakini Jehova atakapokuinua na kukukumbuka, na wewe usilipize visasi kwa waliokutendea mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Bwana akupe neema ya watu wasioweza kulipiza visasi. Jambo la kwanza, unapoiangalia maandiko, kitabu kile cha Mika 5 mstari wa 15, anasema nami nitajitetea, nitakutetea, nami nitakulipizia kisasi, cha kwamba ni mimi Jehova nitakaye kukutetea, na zaidi ya yote ndiyo nitakaye kulipizia visasi, cha kwamba madhara utakayepitia wewe kabidhi madhara yale kwa Jehova, na yeye atakulipizia kisasi. Wao waliokudhulumu wataona neema ikiwa juu yako, na wataona ukiendelea na safari. Walidhani wamekufinya, wamekuangusha, wamekutega, usiendelee. Utakapokumbukwa na Jehova, usilipize kisasi chochote ambacho utakachokiona kepesi. Wewe wachie hao wa jamaa Jehova, kulingana na Mika anasema, nami nitakulipizia kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, unaposoma tena anasema hivi katika kitabu kile cha Warumi 12:19, anasema wapenzi, msijisumbue na mambo mengi, ya kwamba kisasi ni changu mimi Jehova, ya kwamba msijisumbue na mambo mengi yatakaye wakuta barabarani. Fahamuni jambo hili, kisasi ni changu mimi Jehova nitakaye walipizia. Katika safari za mtumishi wa Mungu Yusufu, alikuwa na nafasi ya kulipiza visasi, alikuwa na nafasi ya kuadhibu ndugu zake, alikuwa na nafasi ya kuwatenga ndugu zake, lakini anawaambia nini katika kitabu kile cha Mwanzo 50:20, ya kwamba mlinikusudia mabaya, lakini Baba alikuwa na mipango tofauti, ya kwamba mlipanga kwa ajili ya kuniangamiza, lakini Bwana alipanga nikawatangulie, ya kwamba mlitanga ya kwamba mimi niishe mliponitupa katika lile birika kule porini, lakini Bwana alikuwa anaweka maandalizi, siku moja nitawaokoa. Mliniuza kwa pesa, mkanitoa mavazi, nikabaki uchi, nikatembea bila nguo barabarani, maana Waishmaeli wangetoa wapi nguo ya kunivisha? Nikatembea bila nguo njiani, lakini hiyo si jambo la maana. Nyinyi mlipanga nikaishe, na Bwana alipanga nikafaulu. Leo mimi ni mkubwa katika taifa hili. Nasema Bwana atupe neema na moyo kama uliokuwa ndani ya Yusufu, ya kwamba licha ya hali tuliyoipitia yote, na Bwana akatukumbuka, akatuketisha kwa kiti cha ufalme, akatupa neema ya kuwa watu wakubwa. Bwana tusaidie tusilipize visasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nini kitabu kile cha Yeremia 51:36? Bwana asema hivi, nitakutetea, nitakulinda, nitakulipizia kisasi. Mtetezi atakayetutetea ni Jehova. Wanadamu ni vigeugeu, leo tuko na wao vizuri, kesho wamebadilika. Mtu unaongea na yeye leo vizuri, kesho si yule uliyomuona jana. Wanadamu hubadilika kila kuchao. Natamani Bwana tupe moyo wa wanadamu Isiyobadilika, maana viwango vya watu tulionao siku hizi ni watu wa kugeuka. Leo ni watu bora, kesho wamebadilika. Lakini Jehova tusaidie, maana visasi visikuwe ndani yetu, tusiwalipizie wengine mabaya. Jehova tusaidie katika hatua ya kila siku, tutakaposonga mbele, tutakapoinuliwa, tutakapopata ajira, tutakapopata mashamba, tutakapokuwa viongozi. Jehova tusaidie, tusiwe miongoni wa watakaolipiza visasi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine anasema nini katika Warumi 12 mstari ule wa 21? Ushinde ubaya, ushinde ubaya, bali usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Usishindwe na ubaya, bali ushindeni ubaya kwa wema, ya kwamba Bwana afanye ubaya usitushinde, bali tushinde ubaya kwa wema. Kati ya matunda ya Roho Mtakatifu kuna tunda la wema. Natamani upokee tunda hilo likakae ndani yako, ya kwamba usiwe na moyo wa ubaya, lakini siku zote yashindeni mabaya kwa wema. Kanisa la Hope nasema hivi ya kwamba Bwana tusaidie tuyashinde mabaya kwa wema. Watakaotufanyie mabaya, wacha sisi tuwafanyie mema. Watakaotusukuma, wacha sisi tuwafanyie mazuri. Tuyashinde mabaya kwa wema. Wema wa Bwana ukae ndani yako. Zipokee neema ya kupokea vipawa vya Roho Mtakatifu ambaye ni kipawa cha wema, ukashinde ubaya kwa wema. Wawachie Jehova na Bwana atakupigania. Oh, haleluya! Akiwa juu ya msalaba siku kama Ijumaa leo hii, akasema, Baba wasamehe, maana wajui walitendalo. Na ikiwa kweli kuna watu wanakutendea mabaya, natangaza katika ibada hii kuanzia leo hii wasamehe, maana Bwana anafahamu njia zako, na kupitia msamaha utakaoutoa ushinde ubaya kwa wema. Neema ya Baba ikiwa juu yako utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho yote tuliyokutana naye juma hili, nasema hivi, nothing is too hard for God. Hakuna jambo lolote lionekanalo kuwa gumu kwa Mungu. Hiyo nataka ulishike vizuri sana. Hakuna jambo linaloonekana gumu kwake Jehova, linaloonekana gumu kwa wanadamu, kwake Jehova sio gumu, linawezekana. Na hivyo ndivyo nasema hivi, waliodhani ya kwamba Yusufu hatafaulu katika zile njia zote na maandalizi, usiangalie mambo yaliyopita, your past haiwezi kufunga your future. Your past haiwezi funga mambo makubwa yajayo mbele yako, ya kwamba uliyeyaona yaliyokufanyikia jana hayawezi zuia mambo mazuri yajayo mbele yako, ya kwamba jana yako haiwezi kuwa kesho yako, jana yako haiwezi kuwa hatima yako. Leo jana uliteseka, lakini Bwana anaandaa kesho iliyobarikiwa, ya kwamba jana uliumia, lakini Bwana anaandaa kesho iliyo bora. Katika maandalizi kunaweza kuwa na milima na mabonde, katika maandalizi kunaweza kuwa na changamoto, katika maandalizi watu wanaweza kukutenga, katika maandalizi unaweza uenda mpaka gerezani, katika maandalizi unaweza saulika na watu, lakini nasema hivi, jana yako isifanye kesho yako ikaharibika. Bwana ameifanya kesho iliyo bora, kesho iliyo ya matumaini, kesho iliyoinuliwa, kesho iliyoboreka, kesho iliyo ya kuinuliwa. Waliokucheka jana, kesho wataona umeinuliwa. Waliokudharau jana, wataona kesho mafanikio yako. Nasema katika ibada hii, jana yako isimalize kesho yako. Kesho yako ni nzuri. Ndio nikasema katika neno la